Niseme tu kwamba nishukuru mradi wa Tuungane. Naomba kaimu mkurugenzi unifikishie salamu kwa uongozi wote kwa ujumla kule juu wa mradi wa Tuungane kwa kunikabidhi hii miche kwa ujumla wake zaidi ya 900,000, kwa maana kwamba hapa kuna miche 500,000 ya korosho na kidogo, lakini mimi na takwimu kabisa najua iko 400,000 na 538,000. Lakini kule juu Mwese miche ile ya pine kwa ajili ya mbao ni miche 430,000. Kwa hiyo utaona tunakwenda takriban miche 900,000 kasoro kidogo. Kwa hiyo niseme kabisa kwamba nawapongeza sana na nimefurahi kutukabidhi hii miche, na kama walivyoshuhudia wananchi wote hapa tumekabidhiwa safu nzima uongozi iko hapa. Kwa hiyo nilikuwa niombe na niwahakikishie kwamba muwe na uhakika uwekezaji ambao umeufanya kwa kushirikiana na halmashauri yetu ya Tanganyika, mimi na hapa tunaye kiongozi anayewakilisha wananchi, mwenyekiti wetu wa kijiji wa serikali ya kijiji cha Mchaka Mchaka pamoja na wajumbe wake wa serikali ya kijiji. Huu ni uwakilishi kwa maana kwamba vijiji vyetu vyote vinavyokwenda kunufaika na huu mradi tuko pamoja na hili jambo kubwa ambalo limefanyika katika wilaya yetu ya Tanganyika. Mimi niseme tu kwamba tuna wadau wengi wa maendeleo ambao tunashirikiana nao katika wilaya yetu ya Tanganyika. Tunao wengi. Lakini niseme tu kutoka kwa dhati ya moyo wangu, mradi wa Tuungane umeonyesha aina tofauti ya miradi ambayo tunataka itekelezwe katika wilaya yetu. Miradi yenye tija. Kama ulivyosema, nadhani kwa sababu ya kusikiliza ushauri, maana unaweza ukawa mdau lakini wewe unakuja na ya kwako lakini hutaki kupokea wenzako. Hili nimeliona tofauti sana kwenu mradi wa Tuungane. Na nilikuwa napenda kuchukua nafasi hii kuwasihi wale wadau wengine wote tunaoshirikiana waige mfano wa Tuungane, kwa sababu mawazo haya tunayapanga kwa pamoja na tunayatekeleza kwa pamoja. Leo hiki kinachotokea hapa ni mapinduzi makubwa sana kwa taifa letu, lakini mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi kwa wananchi wetu. Leo mwananchi badala ya kuona kwamba pori hili halinisaidii, lakini akiwa na mti wa mkorosho anautunza, anajua kabisa kwamba anatunza mti kwa ajili ya mazingira, lakini pia baada ya miaka 3 naanza kupata kipato. Jambo kubwa ni maono ambayo baba wa taifa, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyaishi, ndio maono yake, na sasa yanatekelezwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nilikuwa naomba sana afisa kilimo, mkurugenzi, tujipange katika hilo. Tumepokea hii miche sasa, watu kule maelekezo ya namna ya upandaji, uchimbaji wa mashimo na kadhalika, ili tuweze kutoka pale. Mwaka jana kuanza ni kugumu, lakini tumeshajua. Kwa hiyo mwaka huu tufanye vizuri zaidi. Ndugu zangu wananchi, wazee wangu mko hapa nyuma, kiinua mgongo cha uzeeni ni hiki hapa. Hii hapa inajipalilia yenyewe, yaani huku inazuia chini majani hayafai nini, hayaoti ya nguvu. Kwa hiyo ile kazi unaofanya leo ya kulima matuta yale ya tumbaku, kesho kutwa hutalima, nguvu za kwa imefanya nini? Lakini wewe kazi yako ni kuangua nini? Korosho. Kwa hiyo niwaombe sana wazee wangu, leo nimekabidhiwa hii na mimi nawakabidhi, tuje tuingie mashambani, tusiache na mchaka mchaka hapa kitalu kilipooteshewa. Nataka ukienda upande wa huku miaka ijayo hii mitatu minne mitano, ukiangalia upande huu kuna mikorosho mitupu mpaka Ifukutwa mpaka Kabungu. Upande huu mikorosho mitupu kuanzia Kabungu mpaka Ifukutwa mpaka Majalila. Yaani wa Kabungu, kwa sababu tuna changamoto kidogo ya afisa ugani wa Mpanda Ndogo. Kwa hiyo afisa ugani wa Kabungu utusaidie kushuka mpaka Mpanda Ndogo hapa. Na sasa tuko kwenye kilimo. Habari sasa ya watu kukaa kijiweni haipo. Kwa hiyo pita pale, kila mmoja aulizwe kwamba bwana, wewe shamba lako kijana liko wapi? Umepanda mikorosho mingapi? Kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba vijana hao wanawekeza kwa ajili ya maisha yao ya kesho kutwa, kesho na kesho kutwa. Tuko pamoja?
Afisa kilimo umenipata? Lakini unashirikiana watendaji wa vijiji, mtendaji wa kata, kila kata husika ile, ili tuhakikishe kwamba huu uwekezaji huu unakuja kutoa matokeo makubwa kwa siku chache zijazo.
Sisi tutaendelea kukaa na watu kwa sababu tunafanya kazi mpaka kwa ngazi ya kaya. Tutaendelea kuifuatilia tukiwa pamoja na maafisa kilimo wetu na wataalamu wetu wa misitu. Kwa hayo mafupi, ninaomba kukabidhi miche hii, naomba ipokelewe.
Asante. Hapa kutakuwa na tukio, nitaipokea afu nitamkabidhi mkurugenzi. Mkurugenzi anamkabidhi afisa kilimo tayari kwa kwenda kazini. Baada hapo sawa.
Kimesomeka hicho. Afisa kilimo atamkabidhi mwenyekiti wa kijiji.
Nashukuru sana. Shukrani sana.
Atamkabidhi mwenyekiti wa kijiji.
Sana. Asante sana. Na mimi naomba nimkabidhi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri,
Naomba nimkabidhi afisa kilimo, lakini nashauri afisa kilimo amkabidhi mwenyekiti wa kijiji kwa niaba ya wananchi wakulima.
mwenyekiti wa kijiji, wananchi. Karibu sana.
Mwenyekiti, naomba nikukabidhi miche hii, naomba ikapandwe sawa sawa, wananchi waandae mashimo.